Maana utamkuta mwanamke na utasi wake anaenda kumfuata mwanaume, kisha anamwambia eti nina mimba yako. Pumbavu! Una mimba yangu wakati mimi nishazaliwa? Mimba yangu mimi alikuwa nayo mama yangu kipindi mimi niko tumboni. Ndio utaamini kwamba hudhuria misiba mingi ili uione thamani ya uhai wako. Hapa panahitaji elimu ya kutosha ili kuondoa ukungu uliopo. Vinginevyo jahazi litazama kabla watu hawajashusha tanga. Usitegemee kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda. Unaonekana una tabia za kuwa mke ili hali bado hujaolewa.
Sijakuelewa hapo.
Nikwambie kitu, ukiganda ganda wewe, wacha mawazo yatembee. Ukioa mwanamke aliyekuzidi umri ni sawasawa na kununua gazeti jioni,
Una maana gani?
linakuwa limeshasomwa na wengi. Hivi ni kipi sahihi kwa mujibu wa kitabu cha imani unachokitumia? Mtu kuishi kama Firauni duniani au mtu kufuata mienendo ya manabii waliotangulia?
Kufuata mienendo ya manabii wetu waliotutangulia ni bora zaidi, kwa sababu wao ndio waliotuletea ilmu ya sisi kumtambua Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Mke wako alipenda sana kusagwa kuliko kuingiliwa na mwanaume kama ilivyohitajika kwa Mungu. Kwa nini unashangaa mimi kuitwa nabii Mswahili, wakati hapa hapa duniani kuna mtu anaitwa Godi alafu na yeye anakwenda kuabudu? Nenda kawaulize waliooa kwa nini hawataki kubaki katika ndoa zao.
Haina maana kumhurumia aliyefika kuko mkatili anayekuja.
Mwanaume yeyote ambaye atathubutu kunyonya maziwa ya mwanamke aliyetoa mimba ajue wazi kwamba anakula mali ya marehemu. Pumbavu! Usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Huenda walikuwa katika darasa la wanawake au walikuwa nyuma kipindi kipofu anawafundisha wanawake. Mimi naitwa Nabii, baba yangu anaitwa Mswahili. Labda ungenielewesha wewe, ulitaka niitwaje ili nikiitwa niitike? Utakuta mwanaume pua ametoboa, masikio ametoboa, lakini maisha hajatoboa. Sasa haya kama sio matumizi mabaya ya matobo ni nini? Nenda kawaambie mimi naitwa Nabii Mswahili.